Naitwa Apostle Johaness John. Karibu kwenye madhabahu ya Shining Star Heavenly Embassy. Na leo nataka nikufundishe namna ya kuweza kukuza karama yako ya kinabii. Nataka nikufundishe njia tano za kuweza kukuza karama yako ya kinabii. Lazima ukumbuke kwamba unaamini kuwa una karama ya kiroho ya unabii, Rumi 12:6. Lakini jinsi gani na wapi uanzie kuikuza? Inawezekana iwe ni changamoto kwa sababu huna ujasiri. Na kumbuka kwamba karama yoyote inahitaji ustadi wa kiroho, kujifunza, kufanya mazoezi, lakini pia kuwa tayari kukua kila siku. Ukisoma kitabu cha Timotheo wa pili 1:6 na 14, tunaona kwamba lazima tuwe na nia ya kuendeleza karama za kinabii na karama nyingine nyingi za kiroho. Kwa hiyo tunaweza tuwe na roho ya kinabii au tuwe na karama fulani, tusipoiendeleza hiyo imekufa. Ndio maana ukisoma Hosea 4:6 nakwambia watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Umeyakataa maarifa na mimi nitakukataa usiwe kuhani wangu. Hii inatufundisha nini? Karama ya kinabii ukiwa nayo lazima uwe tayari kujifunza, uwe tayari kuendeleza ile karama na kipawa. Sasa leo nimekuja na njia tano zitakazoweza kukusaidia. Na kama tunavyoona kwenye Agano Jipya, tunaona unabii ukikuzwa kwenye mazingira tofauti tofauti ya kanisa, ukisoma kitabu cha Wakorinto wa kwanza 14. Na ndani ya hayo kuna idadi ya mazingira ambayo tunaweza kukuza karama za kinabii, ambapo aliweza kutuonesha kwamba tukiwa na upendo ina maana tuna majibu ya kila kitu. Sasa kwenye mbinu za kukuza, cha kwanza lazima uwe na maendeleo binafsi. Soma kitabu cha Habakuk 2:1-3. Hapa tuna nini cha kuzingatia? Cha kwanza, tunapokuwa na nyakati za kibinafsi katika maombi, katika kuzungumza na Mungu na kuishi maisha ya maombi, kufunga, hiyo inatupa nguvu zaidi kiroho. Lakini pia kwenye hicho hicho kipengele cha maendeleo binafsi lazima tuwe na rekodi ya taarifa na uzoefu wa kinabii. Nikiwa na maana gani? Hapa lazima tuwe tayari kujua alama za ukuaji na kuanza kuzifanyia kazi, kupata ufahamu wa nini cha kufanya, mazingira gani, matirio gani, elimu gani, nisome wapi, kwenye vifungu gani, ili niweze kuzidi kukuza kile kitu ambacho niko nacho. Lakini pia kwenye maendeleo binafsi lazima uwe tayari na mazoezi ya kuandika na kusikia Mungu anazungumza na nini na wewe kupitia maandiko, lakini pia kupitia kukuza kile kipawa ulicho nacho. Lakini hapo hapo kwenye maendeleo binafsi lazima uwe tayari kusoma vitabu kuhusu karama, usome vitabu kuhusu Roho Mtakatifu atakavyoweza kukubariki, usome vitabu kuhusu jinsi atakavyoweza Mungu kukutengenezea na kukupa nguvu. Kumbuka kuna mwandishi mmoja anaitwa Jack Dare aliwahi kusema hivi kwamba sauti ya Mungu, jinsi Mungu anavyozungumza binafsi na kwa ushirika kwa watoto wake leo, lazima tupate mwongozo. Sasa kitu cha pili unachotakiwa kuzingatia ili uweze kukuza karama yako ya kinabii, ushauri. Wafalme wa kwanza 19:19 mpaka 21. Kutafuta mshauri mzuri, hiyo itakusaidia kwenye safari yako ya kinabii. Lazima uangalie ni mtu gani ambaye anaufahamu na hicho, ili aweze kuwa ni mentor au tunawaita mentor. Lakini pia wakati mwingine mshauri atakuwepo tu katika maisha yako kwa msimu, kwa sababu utafikia ile hatua Bwana atakuvusha mwenyewe. Ndio maana tukifuatilia vizuri kwenye maisha ya Eli na maisha ya Samuel, Eli alikuwa kwenye maisha ya Samuel kwa muda, lakini baadaye Mungu alianza kuzungumza naye moja kwa moja na kumtumia yeye. Lakini pia kwenye mshauri lazima tujue kwamba mshauri wa kinabii hapaswi tu kuwa na kalama na upako, bali pia kuwajibika na kuwa na msimamo mzuri katika kanisa, katika eneo alilopo au katika mafundisho na uongozi katika kanisa. Kwa sababu asipokuwa na misimamo, asipokuwa na maamuzi, asipokuwa anafata sheria na kanuni na ni msafi, ina maana utaweza kukuta unakosa Yale mafundisho yatakayokujenga ili uje uwe mtu mkuu katika karama hiyo ya kinabii. Lakini kitu cha tatu cha kuzingatia, lazima uwe na ufikie kikundi kidogo cha watu. Kumbuka, huwezi ukasema utahubiria mataifa na mataifa au ukahubiria taifa au kanisa zima na watu tofauti tofauti na haujaanza na mtaa wako. Tafuta marafiki, tafuta watu wa karibu, ndugu, jamaa, watu ambao umezoeana nao, anza kuwatabiria kwanza wale. Kwa nini? Ni njia bora ya kukuza karama. Ni kama vile unavyocheza mpira, huwezi ukaja kuchezea taifa, timu ya kitaifa bila kuanza na kucheza na timu ya mtaani, kwa sababu kipawa kinanolewa, karama inanolewa. Mungu anakuwa amekupa, lakini ili function, ifanye kazi vizuri, ili kiweze kuboreshwa kile kipawa, na maana lazima uwe tayari kusoma. Kama mimi jinsi ninavyotafsiri ndoto. Kwa hiyo kwenye karama hiyo ya kutafsiri ndoto, ina maana si kitu ambacho kwamba utakipata tu uanze kujua kutafsiri. Lazima upate elimu, umkonsult Roho Mtakatifu, uwe tayari kuwa kumsikiliza Roho anasemaje ndani yako, na kuwa tayari kujifunza kwa watu ambao wamefanya hiyo kazi. Lakini pia kwenye Biblia watu ambao walikuwa ni maarufu kwa kutafsiri ndoto kama Yusufu na Daniel, lakini pia na watu mbalimbali na watumishi mbalimbali ambao na wao pia wana karama na kipawa hicho. Kwa hiyo na wewe karama yako ya kinabii lazima uwe tayari kujifunza, kuikuza, kuiboresha na kuanza kwa mazingira ya kundi dogo. Na njia hii ya kukuza karama inaanza na mazingira yako ya kwenda kwa watu ambao unawaamini na watu salama, wadogo, wachache ambao unawaamini, ambao huwezi ukawa na hofu. Lakini pia unahitaji kuwa huru kujaribu unabii. Watu wengi tunaogopa kuanza unabii kwa sababu tunaogopa watu watatujuaje. Je, nikiongea kitu kisitokee inakuwaje? Hapana. Wewe as long as umesikiliza sauti ya Mungu, as long as umeona maono, as long as kuna picha umeiona, as long as kuna sauti umeisikia, as long as kuna kitu halisi unajua kabisa kimetoka kwa Mungu, usiogope ukisema. Ndio maana unatakiwa uombe hekima, kwa sababu si kila unachokisikiliza direct ukiseme. Kuna vitu vingine vinahitaji hekima ya kibinadamu katika kuvisema. Mfano, mtu anakufa, mwambie hapa, yani dakika 0 unakufa. Hapana, kuna hekima unabidi utengeneze ili kwanza umtengenezee moyo wa utulivu, sababu mwingine unaweza umfikishie unabii, kumbe alikuwa na pressure, mara ghafla anakufa. Kwa hiyo hapo unabii haujamsaidia, bali umekuja kumuua. Lakini pia unahitaji kuwa huru kujaribu unabii kama nilivyosema, wala usiogope kuonekana mjinga kwa wengine, sababu mtu yeyote anayeogopa kuonekana mjinga katika kujifunza hawezi akajifunza chochote. Kwa matokeo yako ya kupata kile unachokihitaji ni kuwa tayari kuonekana mjinga. Ni kupitia sisi kuwa wajinga tunajifunza, kwa sababu mtu anayeelewa kila kitu hawezi akajifunza, na huyo mtu hawezi akakua. Lakini pale kwenye kuanza na kundi dogo, lazima ujue kwamba kikundi kidogo kinaweza kuwa kiini au kikundi cha nyumbani au mkutano mdogo au kikundi cha maombi au watu unaowafahamu au kwenye safari yako ya maisha watu ambao umewazoea. Hicho kikundi kitumie kama sehemu ya mazoezi. Unaweza kuanza kwa kusema kwamba nahisi Mungu kasema. Sema nahisi, kwa sababu muda mwingine usije ukasema Mungu kasema na wakati bado hujakomaa na bado hujajua vizuri kuisikiliza sauti ya Mungu. Sema nahisi hapa Mungu kasema 1 2 3. Napata picha au na mstari wa neno hili ndio linaweza lisimamie, kwamba unampa unabii au unampa kile Mungu alichosema, na lazima uwe tayari kumpa neno linaloweza kuambatana na kile kitu ulichokiona ili aweze kusaidika, kwa sababu Roho Mtakatifu anatembea katika neno, hatembei tu katika neno, katika maneno tu yako au picha zako au mafunuo yako. Ndio maana kama wewe ni nabii ukaona picha lakini ukawa haiendani na neno la Mungu, ndugu yangu, hiyo picha inawezekana haitoki kwa Mungu, na hata kama inatoka kwa Mungu, inawezekana inahitaji hekima ya kuweza kuidadavua kwa mtu ili iweze kueleweka vizuri. Lakini kitu cha nne unachotakiwa kufanya ni kuishi maisha ya maombi ya kikanisa ya kumtanguliza Mungu.
Nikiwa na maana gani? Maisha ya Kikristo yale ambayo ni original, sio feki, maisha ya utakatifu, maisha ya usafi, maisha ya kikanisa kama mfanyakazi unayehitaji kujenga, maisha ya kutaka kuwahudumia wengine, maisha ya kutaka kuwafundisha wengine. Ukisoma kitabu cha Wakorinto wa kwanza 12 sura ya 12 mpaka ya 14 inatuambia kwamba lazima tutumie vipawa vyetu kwa ajili ya kujenga watu wengine, kuwafundisha watu wengine, kuwaokoa watu wengine na kuwaunganisha na Mungu watu wengi. Kwa hiyo hii inatufundisha nini? Cha kwanza hapo kwenye maisha ya kikanisa au maisha ya kihuduma, lazima uwe tayari kujiunga na jumuiya ya kinabii au jumuiya ya maombi au vikundi vingine vya kanisa au vya karama tofauti tofauti ambavyo vitaweza kukusaidia ili uweze kukuza kipawa chako. Ndio maana ukifuatilia wakina Timothy walikuwa wanaungana, Timotheo walikuwa wanaungana wakina Paulo, Paulo anawafundisha, Petro anawafundisha, Yohana anawafundisha. Hiyo yote ni kwa ajili ya kukuza kile kipawa na karama. Ndio maana maandiko matakatifu yanakwambia, Paulo anamwambia Timotheo, anamwambia usiache kuja nikuwekee mikono ili kuzidi kuchochea kile kipawa ambacho Mungu amekiweka ndani yako. Soma kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura ya 14 mstari wa 26 mpaka 33. Lakini pia hapo hapo kwenye vikundi vya kanisa na vikundi vya injili na vikundi vya manabii ukiwa navyo, angalia jinsi wengine katika jumuiya ya kanisa wanavyotenda maneno ya kinabii, wanavyoleta maneno ya kinabii, wanavyoyatoa maneno ya kinabii, wanavyobariki watu wengine kwa maneno ya kinabii. Jifunze na wewe. Unapojifunza ni kitu kizuri, lakini ninachokufundisha ili unabii uweze kuthibitika na Mungu, usije ukawa kama baadhi ya manabii kwenye Biblia ambao walikuwa natoa unabii kwa ajili ya kuwatia watu tu moyo, lakini ule unabii ambao ni kwa ajili ya kuwakanya watu hutoi, eti kwa sababu utafukuza watu kanisani, eti kwa sababu watu watakukimbia. Rafiki yangu, usipoonya na kufuata sheria ya Bwana na kutoa unabii kama Mungu alivyokuelekeza, rafiki yangu, mwisho wa mwisho kile kipawa kitapotea, sababu Mungu hataki feki. Mungu anasema kwamba atawaangamiza wale watu wanaoacha kueleza sheria yake na kile kitu ambacho amesema nao, wanataja maneno yao. Ndio maana kipindi kile cha Yeremia kuna manabii wengi walikufa, manabii wa bahari kipindi kile cha Elia wengi walikufa kwa sababu walikuwa wanazungumza sauti zao sio sauti za Mungu. Ndio maana pia ukifuatilia hapo kwenye kipindi kile cha Baraki na Balaam, kumbuka nabii analazimishwa mpaka aseme baraka za Mungu, abariki wana wa Israeli hata kama adui alitaka walaaniwe. Kwa hiyo kwenye tathnia ya kinabii, ukiwa ni mtu ambaye unachengesha sauti ya Mungu kutafuta maslahi yako, rafiki yangu, unatafuta uangamivu wa maisha yako mwenyewe. Lakini pia lazima uwe tayari kuwepo kwenye mazungumzo ya kikanisa. Lazima uwe tayari kuwa ni kipaumbele katika mikutano, kuwa kipaumbele katika kujifunza, kuchunguza na kutafiti. Kama nabii lazima uwe ni mtafiti, kama nabii lazima uwe tayari kujifunza, kama nabii lazima uwe tayari kujitoa, kama nabii lazima uanze kuishi maisha ambayo yataweza kukutengenezea mazingira ya kuja kupata access. Sasa umuhimu ukoje? Umuhimu wa kutafuta majibu au feedback kwa wale watu ambao umeweza kuwanabia au kuwatolea unabii. Wakorinto wa kwanza sura ya 14 mstari wa 29 inatuambia kwamba utakuwa haraka katika zawadi ikiwa unaweza kupata maoni kama watu wengine wanasema nini juu ya kile unachokiongelea. Watu wengi, kwa nini hatufanikiwi, hatui viongozi bora, hatupati matokeo ya kinabii na hatui watu wakuu? Ni kwa sababu tunaogopa kukosolewa, tunaogopa kupewa maoni, tunaogopa kujajiwa. Lazima tuwe tayari kupokea maoni kwa watu wengine ili tuzidi kupata ujasiri. Lakini kitu cha tano kitakachokusaidia, lazima uwe tayari kutengeneza jumuiya ya Kikristo. Uwe katika jumuiya ya Kikristo, kwa sababu hakuna unabii nje ya Kristo. Yesu Kristo mwenyewe kupitia Roho wake Mtakatifu ndo nabii namba moja, kwa sababu sisi tunatabiri kwa sehemu, lakini Roho wa Mungu anajua kila kitu. Kumbuka, Mungu ndiye anayechunguza mioyo na kujaribu viuno. Kwa hiyo unachotakiwa unapokuwa kwenye jumuiya ya Kikristo, lazima uwe tayari kutumia hekima, kujifunza kuongea kwa hekima, Lakini pia uwe tayari kuwajibika, lazima uwe tayari kufichua kile ambacho kinakuwa sicho lakini kinachotokana na neno. Uwe tayari kuwa ni mtu ambaye unawasahihisha watu na kuwakosoa kulingana na neno ulilolipata, sio maneno yako unayotengeneza kwa ajili ya maslahi yako mwenyewe. Lakini pia uwe tayari kuwashauri viongozi, kushauri kanisa, kuwa na mafundisho maalum hata mitandaoni juu ya kinabii, maombezi ya kinabii na huduma za kinabii, ili watu wengi wazidi kupata fursa na wewe uzidi kupata maoni, lakini pia uzidi kukua na kuondoa wasiwasi na kuzidi kuboresha ile huduma ya kinabii. Maisha yako lazima ujue kwamba unabii ni kipawa na uwezo unaopewa na Roho Mtakatifu kama mjumbe wa Mungu kutoa siri za Mungu juu ya kanisa, juu ya watu binafsi na juu ya vikundi vya watu. Lakini pia lazima ujue kama nabii lazima uwe tayari kujaribu unabii wako binafsi na kuwa tayari kuwafundisha watu wengine na kutimiza kusudi la Mungu. Lakini pia unabii wako binafsi lazima utoke kwa Mungu. Usitengeneze stori zako ili uweze kujipatia faida. Utakuwa nabii wa bahari, alafu mwisho wa mwisho Mungu atakuangamiza na hutoweza kufika kokote. Lakini kitu cha tatu, usichukulie kuwa kila huduma au kongamano linalojitangaza yenyewe kuwa la kinabii linafaa kwako kuhudhuria. Kuna manabii wa uongo, utafika hata kile kipawa ulichonacho wanaweza wakiharibu au wakufunge, kwa sababu kuna watu wengine wamejipanga kuja kuharibu maisha ya watu wengi. Leo jifunze kutafuta hekima ili Mungu akuongoze kwenye unabii wako, ili utimize kazi ya Mungu na kusaidia watu wengi. Mimi naitwa Apostle Johaness John, nawapenda sana sana. Ningehitaji una kipawa cha kinabii, usijifungie rafiki yangu. Una uwezo wa kuinuka na kuwa nyota na kuanza kumtumikia Mungu kwa roho na kweli, na kuanza kupeleka ule ujumbe na taarifa ya Mungu aliyokupa kwa watu mbalimbali. Usiogope unapoamua leo kutoka chini ya meza, na kupa uhakika una uwezo wa kuwa nabii mkubwa wa kitaifa na kimataifa, kama inavyosema kwenye kitabu cha Yeremia 1:5 kwamba na alikuchagua toka tumboni na kukufanya nabii wa kimataifa. Lakini kuna wengine wamepewa unabii baadaye kwenye maisha yao ya kila siku, kama Amos anakwambia mimi nilikuwa mtunza mikuyu na mchunga kondoo, lakini Mungu akaniita akanifanya kuwa nabii. Nawapenda sana, God bless you. Nataka tuma maombi 12, lakini pia usiache pia kuwa tayari kuzidi kujifunza ili uweze kukomaa kiroho, kupata vipawa vya kinabii, lakini pia kuchochea kile kipawa kilichoko ndani yako ili Mungu azidi kukupa ufahamu, sababu ufahamu utakaoupata juu ya wewe ni nani ndio uwezekano wako wa kuzidi kuchochea ile nguvu ya kufanya kazi ya Mungu bila woga na wasiwasi. Usiache kutafuta vitabu vyetu, vipo, vitakusaidia sana ili uweze kuja kuwa mtu mkuu, nyota na atakayefanikiwa kirahisi sana hapa duniani. Lakini pia nataka nikufundishe na nikukumbushe maisha yako ya hapa duniani, bado una nafasi ya kuwa mtu mkuu, kuwa nyota na atakayefanikiwa sana hapa duniani. Naitwa Apostle Johaness John, nawapenda sana. God bless you. Be a shining star in Jesus' mighty name. Amen. Shalom.